YouTube familia, is your girl Veshi. Ama nasemaga aje?
Ni kuharibu. Leo hayuko, tunamharibia intro.
Yeah. So guys, okay, so leo Veshi amezoea kuprank mom sana. So leo tunamgeuzia, sawa? So nimekama up na idea nikaambia mom, so tumwambie she's adopted to see her reaction. Si ndio?
Yes, leo tumemshika. Leo mpaka tushike yeye. Amezoea kuniprank sana. Na nimesema leo ni siku yake.
Leo lazima tumpate. So guys, make sure you subscribe. It's road to 10,000 subscribers. Hit the notification bell so that you may get notified each and every time she posts a new video.
Yeah.
Yeah, let's get it. We out.
Let's get it, guys.
Unafikiria ndio nitafanya?
Huh?
Unafikiria ndio nitafanya?
Ah, kuna idea kadhaa. Nikaziandikia andikia hapo nisisahau.
Aizo, katuni nakubamba.
Sema
Napenda katuni. Mtoto na katuni.
sasa deni yangu unanilipa saa ngapi buda? Unaniweka? Huh?
Deni gani?
Unajua kuna deni yangu.
Doo yako gani? Basi ndio uko na doo yangu.
Si nilikutumia.
Haukunitumia.
Sio kutumia. Umeangalia simu yako.
Haukunitumia. Mam, ebu hiyo simu uone. Ebu hiyo simu.
Nimekutumia.
Haukunitumia. 13 14.
Kwani mimi ni mjinga? Mimi najua nilituma.
Wewe ni mjinga juu mimi sijaona message. Mam.
Wewe ni mjinga juu hujaangalia message zako.
Mam, ebu hiyo simu yangu kiasi.
Ala.
Acha nione. Iko wapi message ya M-Pesa?
Uli delete.
Hii M-Pesa iko na zero.
Uli delete message na nilituma walai.
Unajua unakuanga na hiyo tabia. Huyu kijana Mange anakuanga na tabia ya kuniibia pesa, namkopeshanga, arudishange, anaanza kusema ati amenilipa. Hii pesa sikuachii bro.
Nilikulipa.
Yeah, alipi deni.
Nilikulipa, nilimlipa.
Alipangi.
Sikia iko hivi.
Lipa pesa yangu.
Kama unataka kuniscam, uli delete message alafu unataka kunidai mara ya pili.
Na nilikwambia bila wewe nilikwambia kama hujanipatia unajua nini ita happen. Unajua nini ita happen.
La ujinga.
Au unajua nini ita happen ukikosa kulipa hiyo do.
Sawa, nimesikia.
Tabia ya kuachana ndio ya kukosana kwa hiyo pesa ya watu waache.
Ha? Na hii tabia ya kukula kula nikiacha kitu kwa fridge kukula kula vitu zangu utaacha, sawa?
Juu kulangi zangu.
Utaacha hiyo tabia. Unajua hata wewe watu hufai kwa hii familia, so vitu zangu avoid kuguzaguza.
Nani afai kuwa kwa hii familia?
Si wewe.
Wewe ndio unafaa kuwa.
Hufai kwa, unajua mbona nakwambia hivyo, juu hufai kwa hii familia. So ukipata kitu yangu unaguzaguza.
Mimi naona nafaa kuwa kwa hii familia.
Wacha kula vitu zangu. Ukipata kama kitu sio umenunua, usiguzaguze vitu kwa hii nyumba.
Kwani mama niambie hivyo.
Sawa?
Mbona nisikuwe kwa hii familia?
Juu hufai kwa hii familia.
Mbona? Mbona?
Nyinyi mnaoshania midomo mbele yangu.
Basi mimi ananiambia sifai kuwa kwa hii familia. Ni kwa nafaa kuwa wapi kasi hapa?
Unafaa kuwa wapi?
Nafaa kuwa wapi?
Wewe jua tu wewe. Wacha kula kula vitu bana. Wewe hata wewe hufai kwa hii familia. Jiheshimu bana.
Sifai kuwa kwa hii familia unasema nini?
Ukitaka kula kitu enda ununue, sijui.
Hujui nini?
Hebu peaneni heshima, mbona mnaoshana midomo mbele yangu?
Si ni huyo ananiambia sifai kuwa kwa hii familia juu ako na deni yangu.
Unafaa kuwa wapi?
Deni yako gani?
Yule mtu ako na deni ya mwingine alipe deni.
Sasa story ya deni na vitu za kula kwa fridge zinaingilia wapi?
Kama kuna mtu ako na deni ya mwingine alipe deni. Sitaki hiyo makelele mbele yangu.
Mambo za kula vitu kwa fridge na huku si kwenu, wache.
Ati si kwao, kwao ni wapi?
Huku si kwetu. Kwetu ni wapi?
Simuonyeshe kama ako na kwingine.
Huku si kwao.
Kwetu ni wapi?
Si kwao ni kwa, yani ako na boma ingine.
Acha tumwambie tu ukweli ai. Tumwambie tu ukweli.
Ukweli gani anaambiwa?
Acha kushinda tukimficha.
Ni ukweli gani anaambiwa ndio nauliza?
Ukweli gani?
Ha?
Tumwambie tu ukweli.
Najua wewe nakuogopa sana, unaweza toa masiri hapa saa hii. Wewe wachana hiyo maneno, nastaki stress.
Siri gani? Siri gani?
Nikwambia hiyo maneno jaribu kutaka kuongea saa hii. Nyamazia hiyo mdomo.
Huyu ni mtu mzima saa hii. Mtu mzima.
Mambo gani hiyo mama?
Acha ambiwe ukweli. Acha kujisikianga sikianga hapo.
Ukweli gani? Hmm?
Ni ukweli gani unataka?
Namwambia mama
Si useme wewe ndio unasema uko na ukweli, si umwambie. Na usijaribu kutoa masiri hapa, inaweza fanya mtu mwingine afiti, unasikia? Mambo mengine unafaa unajiwekea, si kuambia yule mwingine. Nataka kumwambia nini?
design.
Eh? Si umwambie basi akae akijua.
Si ambayo tu yeye si wa hii familia hivyo tu.
Mimi sio hii familia, mimi ni wa familia gani?
Sijui familia yako ni gani.
Ah,
Unamaanisha nini kusema mimi sio hii familia?
utafanya Shiro afenti saa hii wewe.
Ah, ashakuwa mtu mkubwa saa hii.
Sasa umekuwa mkubwa unamaanisha nini kusema mimi sio hii familia?
Umekuwa mkubwa kenye utambue uelewe. Mimi siwezi kuambia juu hii mama atakwambia mimi. Hapo si yuko.
Sasa ndio umeanza hiyo story.
But leo lazima ujue ukweli.
Wewe si ndio umeanza hiyo story. Sasa mniambie.
You should know your place in this family.
Sasa place gani? Si mimi ni mtoto wa mama kwani?
Alikudanganya.
Lakini mnanifurahisha. Sasa mbona wewe na wewe usije ukipeleka maneno mbali? Si useme direct. Shiro, acha nikwambie ukweli.
Si umwambie tu ukweli leo.
Amesema tu nikwambie ukweli juu umekuwa mkubwa, acha tu nikwambie. Na usikasirike na ujue nakupenda. Nilikuadapt ukiwa mdogo, ukiwa mwezi 3. Ni kweli?
Mnanidanganya.
Ni ukweli.
I adopted you when you were 3 months.
Mnaniadapt aje kama tunafanana?
Hakuna kufanana wewe ukijiangalia kwa kioo unaona kama unafanana na Mwangi.
Mnafanana wapi? Huwa ati anafanana na mama Sera.
Nilimuadapt akiwa 3 months, akiwa katoto kadogo, children's home.
Unafanana na wewe mnafanana. Hebu angalia difference ya rangi.
Mimi najua tunafanana. Sasa kama ufanani na mama hata mimi hata wewe ufanani, na sio hata basi hata uko adopted.
Acha wewe. Aha, mimi najua mimi hadi nimefanya DNA.
Nilimuadapt akiwa miezi 3, children's home.
Wewe angalia rangi.
Kakuwa katoto kadogo.
Uongo.
Na kwanza nilipa pesa mingi sana huko ndio nikupate.
Uongo. Basi tunafanana na dadi.
Na usisikie vibaya, lakini nakupenda.
Kila mtu sema tunafanana na shosho. So
Hakuna kufanana, wewe nilikuadapt.
Hiyo ni coincidence. Hata mimi kuna tunafanana nao.
I adopted you when you were 3 months.
Hata mimi kuna tunafanana nao na si brother yangu. So acha leo ambe ukweli tu.
uongo. Kuna kitu kaa hiyo.
Hivyo ndio hivyo Wanjiru, ukae ukijua.
Lazima ujue ukweli. Hiyo ndio ukweli.
Lakini ni vizuri si tunakupenda. Sijai kukuonyesha tiwezi mtoto wangu. Lakini sasa na wewe huyu nakutoa masiri zake huyu.
But wewe ujue uko adopted.
Sijui kwa nini hata yeye ameanza hiyo story, amefanya vibaya sana.
Aniheshimu.
Nilikuwa nimesema in your life I'll never tell you.
Niheshimu bana.
Nilikuwa nimesema sitawahi kuambia,
Achana.
Hata tuishi
lakini naye huyu na kelele yake ameanza kutoa maneno, sijui ya nini.
hapa si kwenu.
Kwani atoa maneno? Wewe na wewe hujui umekosea sana.
Hapa si kwenu.
Siku nataka sio juu hiyo story.
Lazima aambiwe.
Ah, umefanya vibaya, lakini Shiro wewe usijali, nakupenda kama nilikuadapt. Kuna kitu nimekunyima kama mtoto, nimekusomesha, unakaa maisha mzuri, umesoma mpaka college, sasa uko kazi.
Unanidanganya.
Hata kuna mtu anaweza jua nilikuadapt, lakini the fact remains I adopted you when you were 3 months.
Uongo.
Iko hivyo Shiro.
Uongo.
Lakini unaweza amini juu hakuna change, sijai kufanya madharau. Unaona tu nakupenda, kila kitu unafanya mzuri.
Sasa
Lakini naye mwambie amekosea, hajafanya poa.
anataka kulia juu ya ukweli.
Usilie, si mimi nakupenda. Hata kama nilikuadapt.
Eh?
Uongo.
Unajua ulikuwa umetupwa msituni wewe, karibu kuruwe na mbwa.
Unataka kulia? Wewe unataka kulia nini?
Unaokota huko kwa msitu Shiro.
Si ufurahi umeambiwa ukweli.
Unajua kuna mtu alikuwa akapeleka children's home na mimi nikaenda huko, kaambia kuna mtoto wako huko, mimi nilikuwa nataka msichana. Juu nilikuwa nimekosa mtoto mwingine, nilipata kijana nikakosa mtoto.
Hakuna.
Ikabidi niende children's home nitaka.
Unanidanganya, hakuna kitu kaa hiyo.
Nikaona mtoto anafanana na Mwangi, nikamchukua na nikafurahia sana. Mkakuwa mkua pamoja.
Pole Jo.
Lakini sasa huyu na yeye na kiherehere amekosea. Sikuwa nataka ujue hiyo maneno.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Ni ukweli, huwezi amini.
Sasa hata ukilia itakusaidia na
Mbona mnaniambia saa hizi? Hapana, mbona mnaniambia saa hizi?
Si ni vizuri tukwambie ukae ukijua.
nini? Si kwa ukweli, unajua ukweli ni kitu moja ya maana sana.
Mbona mnaniambia?
Ni vizuri tukwambie.
Wewe sasa wewe ni mtu mzima, Kuna siri huwezi shikilia. So fix your face.
Kwani unataka kulia? Usilie, si mimi nakupenda.
Usilie.
Najua mnanidanganya.
Kwa nini unasema ni uongo?
Sasa juu najua ni uongo.
How comes? Mimi siwezi danganya, I'm telling you the truth.
Iza.
Juu sijaiona signs.
Ujue mimi nimeokoka, siongeangi uongo.
Sijaiona signs kama hizo.
Sasa kaa ukijua leo sababu ametoa siri na siku nataka hata ujue.
Ma juu anataka kulia tumwambie tu wewe ukweli nyingine.
Gani?
Eh?
Kama mnacheka ni uongo.
Hapana.
Zi.
Sasa nitalia na ninakupenda. Si hata kama nilikuwa adapt mimi nakupenda.
Tukwambie ukweli nyingine ama tuache.
Gani?
Eh?
Gani?
Huyu ataanza kumwaga mwenye haraka ataanza kumwaga machozi. Sikia iko hivi. Eh? Meetveshi.
Hata huwezi sikiza.
Tusikize.
Ukimwona hadi kashifu agegirie maithori.
Usiniangalie. Usiniangalie.
Mtafute hadi kashifu shera nataka kulia.
Sikia, iko hivi.
Pole sana.
Sikia.
Tumekupata leo, tumekupata. Ni prank.
Ni prank.
Leo tumepata pesa. Leo tumepatikana, amepatikana, amepatikana. Mpaka unalia. Ujinga. Sasa ndio unanifanyanga. Nimekupata leo.
Ah, Isa jeuka. Unajitanga prank queen. Prank queen wa wapi?
Uongo.
Nimekupanga leo.
Nilikuwa naona ni uongo.
Prank queen wa wapi?
Subiria.
Hawa tunajua.
Acha ujinga na unamwaga machozi.
Ulikuwa unataka kumwaga machozi. Na mwenyewe ni mkubwa.
Mnaniambia je ni uongo?
Sasa Alfona yeye anafaa kulia.
Ai, ambo, acha nalia. Leo tumempata. Kila siku na prank mama.
Say what you